Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mwanamasumbwi mwenye mafanikio makubwa sana kutokea nchini Marekani, Floyd Mayweather ana watoto watano ambao hao wote amewapata kwenye mahusiano tofauti tofauti. Watoto watatu kati ya watano amewapata na mrembo mmoja tu ambaye huyu ndiye amedumu naye kwa muda mrefu sana, anaitwa Josie Harris, lakini watoto wengine wawili amewapata na mama tofauti tofauti. Na Floyd Mayweather kwenye mahusiano yake yote hajawahi kabisa kufunga ndoa, yani kuishi kama mume wa mtu, tofauti na ambavyo tumekwisha kuzoea. Utaona star kuna muda atakula happy kwa kuhook up na mahusiano mbalimbali kisha atafunga ndoa, ama kwenye mahusiano yote ambayo amewahi kupitia maybe kuna mrembo ambaye waliamua kufunga naye ndoa kabisa. Hii ni tofauti na Floyd Mayweather. And mtoto wa kwanza anaitwa Ian Mayweather, huyu alimpata na Marissa Brim. Mtoto wa pili anaitwa Zion Shamil Mayweather, huyu alimpata na Josie Harris, lakini pia Jiren Mayweather alimpata na huyo mrembo aitwa Josie Harris. Mtoto wa nne anaitwa Devon Carmel, huyu alimpata na Marissa Brim, lakini mtoto mwingine pia ambaye ndio watano sasa anaitwa Koran Mayweather, huyu pia alimpata na Josie Harris. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram alishare taarifa hii ambayo inasomeka kama hivi: kila mmoja amekuwa akiniuliza ni lini nitaoa au kwa nini sijaoa. Mimi sifanyi hivyo kutokana na kuwa sababu kubwa ni namba za watu ambao wanaachana ni kubwa zaidi, na mtu pekee ambaye ninamwamini zaidi ni mimi mwenyewe, so inanifanya kubaki kwenye msimamo wangu. Na kwenye hii taarifa, ni hii post ambayo aliweka akasindikiza na caption isemayo, sina cha kusema juu ya wale ambao tayari wamekwisha kuingia kwenye ndoa, hii tu ni imani yangu. Kisha kauliza, wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na masuala ya ndoa? Na baadhi ya watu hapa pia wakawa wanaungana naye kutokana na kwamba yeye tayari ana watoto watano kwenye mahusiano mbalimbali, licha kwamba ana umaarufu mkubwa, ana pesa za kutosha, na maybe ingekuwa ni jambo la busara na yeye pia kuingia kwenye ndoa, lakini kwa muda mrefu ama kwenye maisha yake yote ya mahusiano hajawahi kufunga ndoa. So kuna baadhi ya watu ambao wameonyesha kukubaliana na yeye na wengine pia kumpinga, lakini asilimia kubwa wengi ambao wamekuja kushusha comment kwenye post ya Floyd Mayweather wameonekana kukaa kwenye upande wake, hasa wengi wakijitolea mfano wao wenyewe kwamba licha kwamba wana watoto lakini wana uwezo wa kupush upande wa malezi, lakini pia uwezo wa kupush mambo mengine bila kabisa kuhusiana na masuala ya ndoa, ni kuingia kwenye ndoa na kuwa kama mume na mke. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi pia hata kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari juu ya mtazamo wa Floyd Mayweather, ama ambavyo yeye ameamua kujitetea kwamba hawezi kabisa kufunga ndoa. Hii hapa ni SNS Media.